Okay guys, so leo nimewaletea story ya binti aliyeingiliwa na mjomba wake mwanajeshi kama malipo ya msaada wake anayempa huyo binti. Sasa kabla sijaingia kwenye hiyo story, binti ameniomba nimsitiri, yani asingependa kuonyesha sura yake wala kuja mtandaoni kuongelea hichi kitu kwa sababu ni kitu ambacho bado kinamtokea sasa hivi. Kwa hiyo ameniomba nilete hii story kwa jamii. Huwezi jua, labda kuna mtu atajifunza moja, mbili, au kuna ushauri wowote ambao mtaweza kumpa huyu binti, right? Sasa hii ni story ya binti anayeitwa Penina, ambaye ni binti anayetokea Mbeya, na haya maneno yafuatayo yametoka kwake mwenyewe. Naitwa Penina, natokea Mbeya. Mimi ni mzaliwa wa mwisho kwa watoto wawili tu. Nimefanikiwa kusoma hadi chuo na nipo chuo kwa sasa. Mama yangu na baba yangu walitengana na mama yangu akafanikiwa kuolewa na baba mwingine. Baba ambaye hajali, yupo tu, hana hili wala lile, hata kusaidia familia yake hajali. Mama yangu kwao wako saba, wanaume watatu. Ninapitia wakati mgumu sana mama yangu akikwama ada. Akiwaambia kaka zake kitendo wanachofanya kinahuzunisha sana. Huwezi amini dada Leen. Kaka zake wananitaka na kunitishia kila mtu kimpango wake. Natamani sana nimwambie mama yangu, lakini nashindwa kabisa kwa sababu nahisi kama nitawagombanisha, na ndo msaada kwetu, na mengi magumu napitia ambayo kuyaelezea nashindwa, na nilikuwa natamani sana nipate mtu wa kumwambia. Kuna siku moja mama alinituma kwa mjomba wangu huyo mwanajeshi nikachukue ada ya chuo. Dada Leen, siwezi sahau ile siku, nilinyanyaswa sana. Alitaka niilipie ile ada kwa fosi, yaani alitaka kufanya mapenzi na mimi. Kwangu aliniumiza sana, alinitesa kihisia, yaani ni ukatili ambao siwezi usahau. Hivi jamani, unawezaje kufanya ukatili kama huu kwa mtoto wa dada yako? Anyway, tuendelee. Baba yangu mzazi hana msaada wowote ule, yupo tu anakula bata na wake zake, hana habari. So napitia wakati mgumu sana kipindi hiki, na ninahisi mpaka nimalize chuo sijui itakuwaje. Yani nateseka sana, napitia wakati mgumu, nakuwa na mawazo always, na mimi nipo na kaka yangu tu, so sina dada wa kumwelezea. Ndugu zangu wa kike wengi ni wanafiki tu, niliye naye na yeye ni snitch, hana ushauri wowote kwangu. Nowadays nimekuwa ni mtu wa majuto sana, nacheka mtandaoni but nayopitia ni makali mno, sijui nielezaje unielewe. Ndo hivyo dada Leen. Kaishia hapo. Guys, tukumbuke kwamba hivi vitu vyote anavyovisimulia ni vitu ambavyo anavipitia sasa hivi, yani bado anavipitia sasa hivi. Like hivi ni mtu gani jamani? Hivi unawezaje kufanya ukatili wa namna huu? Unawezaje? Like hamna utu. Yani mi hii kitu sijawahi kuielewa. Yani kwa kweli binadamu inabidi tuelewe, matendo yako ya siku moja yanaweza yakamuaffect maisha ya mtu, maisha yake yote. Like ni ushauri gani ambao unaweza kumpa binti Penina kwa haya mapito yote anayoyapitia sasa hivi? Kama kuna japo neno lolote, hata neno tu la msukumo, kumpa moyo, yani asivunjike moyo, asipate depression. Naombeni mcomment neno lolote ambalo litamtia nguvu binti Penina, kwa sababu ninaamini atakuwa anaangalia hizi comment na huwezi jua, labda neno lako linaweza likamtia nguvu kwa namna moja au nyingine. Na kama kuna mtu yoyote ambaye ameguswa zaidi, labda wewe ni mwanasheria na umeona jinsi ya kumsaidia, yani msaada wa aina yoyote, naombeni msiogope, mnitafute, nitatafuta jinsi ya kuunganisha au jinsi ya kumsaidia kwa ziada.
Asanteni sana guys, nitakuwa nakuja na stori nyingi tofauti tofauti. Naamini tunaweza kujifunza moja mbili tatu, na pia naamini hawa watu ambao wanashare hizi story wanaweza wakaguswa katika maisha yao kwa namna moja au nyingine. Napokea ushauri mimi pia kwa jinsi ambavyo tunaweza tukaleta hizi story na haya mafunzo kwa njia nzuri zaidi. Penina, kama unaangalia hii na ninaamini pia utapitia comments, jitie nguvu. Asanteni sana guys, have a nice day. Bye.